Kuwapongeza kwanza vijana wetu. Hebu angaliani nyuso zenu muone. Basi sasa itafuata maombi kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo kuu ya Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tumwelekee Mungu Mwenyezi kumtolea sala, maombi, dua na shukrani zetu, tukiziunganisha katika fadhila kuu ya imani, matumaini na mapendo na zawadi zote za Roho Mtakatifu. Tumtolee maombi yetu.
Tunawaombea viongozi wetu wa kanisa, Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, Askofu wetu mkuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu sana Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, Mhashamu msaidizi Henry Mchamungu, na maaskofu wote, mapadri wote, mashemasi wote na wale wote wanaoitumikia kanisa lako Mungu, wajalie afya njema ya roho na ya mwili ili waweze kuendeleza kanisa lako. Ee Bwana.
Tunaombea viongozi wetu wa serikali waendelee kuiongoza nchi yetu katika haki na amani, ili wananchi wao waendelee kumtumikia Mungu katika hali ya amani. Ee Bwana.
Tunaiombea parokia yetu ya Segerea, Mungu aweze kuendelea kuipatia nguvu na afya njema ili tuweze kuiendeleza zaidi parokia yetu, ili Mungu azidi kutukuzwa nasi tutakatifuzwe. Ee Bwana.
Tunamwomba Mungu aendelee kuwapa matumaini. Tunamwomba Mungu aendelee kuwapa matumaini wale wote wenye shida mbalimbali ili waweze kupata faraja ya milele, hasa wale wa parokia yetu. Ee Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya leo ya kumpokea Roho Mtakatifu na mapaji yake. Tunamwomba Mungu Roho Mtakatifu azidi kutuongoza katika kuzitenda kazi zake ili tuweze kudumu katika imani yetu. Ee Bwana.
Tunajiombea sisi wenyewe afya njema pamoja na watoto wenzetu ili tuweze kumtumikia Mungu na kujitoa kwa ajili yake. Ee Bwana.
Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu walimu wetu, wazazi na walezi wetu na wale wote waliojitoa kwa hali na mali kufanikisha siku hii ya leo tarehe 24 mwezi wa 5 2026. Mungu azidi kuwajalia moyo huo huo wa kujitoa katika kuendeleza kanisa lako na wajalie yale yote wanayohitaji katika maisha yao. E Bwana.
Tunawaombea marehemu wote waliotangulia mbele za haki na kwa namna ya pekee marehemu wa parokia yetu na wale wote walioshiriki kulijenga kanisa lako. Tunaombea apate pumziko la milele mbinguni. E Bwana.
E Mwenyezi Mungu, hayo na mengine yaliyoko mioyoni mwetu ndiyo maombi yetu tunayoyaaminisha kwako, tukizidi kuomba maongozi yako ya Roho Mtakatifu ili tutende yote kwa ajili ya sifa na utukufu wako, kwa jina la Kristo Bwana wetu.